Sasa mbolea imeteremuka, tulipanda ikiwa 3,500, sasa ni 2,500. Na hii mbolea rais amesema itaendelea kuteremuka mpaka ifike 2,000 kwa gunia ya kilo 50, so that we can be able to produce food. Sasa ile iko sasa kwa hawa wabunge wetu ni sasa kuweka pesa ya kusupport offtake market ya chakula yetu. Rais atakuja hapa kwetu hivi karibuni, ikiwezekana pengine wiki ijayo. Nataka kuwapangia wakulima wa miwa, wa mahindi, wa kahawa, wa majani chai, wa pamba, hata wa mihogo na viazi. Hao wabunge watawaweka pamoja, your representatives, muende mkae na rais, msungumuze mambo ya improving production and accessing market ya chakula yenu, ili wamama wetu wasikae hapa Madisi, hapa Bukembe, hapa kwa Mama Dina, hapa Misikhu, hapa Lugulu, kutoka asubuhi mpaka jioni. Saa zingine unarudi nyumbani hujauza ndizi yako, hujauza viazi. We want to see that the government helps farmers.
Mheshimiwa Wetang'ula, mimi nakushukuru vile ulishirikiana na rais mkapunguza bei ya mbolea kutoka kwa shilingi 3,000 kwa shilingi 2,500. Mimi nakushukuru tena, umesema kwamba mbolea hiyo isikae tu Bungoma peke yake, hiyo mbolea ipelekwe katika kila eneo bunge. Mimi wewe kama speaker wa National Assembly leo nakuripotia kwamba yule manager wa Cereals Board huko Bungoma bado amekuwa mzembe, hajapeleka mbolea Kimilili, hajapeleka mbolea Sirisia. Ukirudi Nairobi, hiyo kazi imemshinda, weka yeye kwa gari, umtafutie kazi nyingine ya kufanya huko Nairobi. Kwa sababu siku ya jana